Mstari wa 9, neno la Mungu linasema hamjui wazalimu hawatauona ufalme wa Mungu. Hamjui wazinzi hawatauona ufalme wa Mungu. Hamjui waongo hawatauona ufalme wa Mungu. Hamjui watukanaji hawatauona ufalme wa Mungu. Hamjui walevi hawatauona ufalme wa Mungu. Hamjui wafilaji hawatauona ufalme wa Mungu. Hamjui watamanio hawatauona ufalme wa Mungu. Hamjui watu wenye tabia za ajabu hawatauona ufalme wa Mungu. Haya ni maneno ambayo yameandikwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 9, yakiwa yanamaanisha kwamba watu wenye tabia za namna hii hawatauona ufalme wa Mungu. Neno hili likiwa limeambatana na kuanza kusema kwamba hamjui ya kwamba watu wenye tabia za namna hii hawatauona ufalme wa Mungu. Lakini neno limefuatana likiwa linasema msidanganyike, watu wenye tabia za namna hii hawatauona ufalme wa Mungu. Leo hii watu wamekuwa na tabia za uongo. Leo hii watu wamekuwa ni waongo sana. Leo hii mtu kumwambia uongo mwenzake ameona ni jambo la kawaida. Leo hii mtu kumdanganya mtu kwenye simu ni jambo la kawaida. Leo hii mtu kuahidi ahadi za uongo imekuwa ni jambo la kawaida. Ngoja nikwambie rafiki yangu unayenisikiliza, waongo hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Waongo wote ni jehanamu. Waongo hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Neno la Mungu linasema usiseme uongo. Wewe unayesema uongo, Mungu amenituma mahali hapa nikutangazia kwamba uache kuongea uongo kuanzia leo, utubu na umwamini Yesu, maana waongo ni katika lile ziwa linalowaka moto, na dhambi hii ya uongo itawapeleka watu wengi jehanamu. Leo hii mtu yuko mahali hapa, anaweza akapigiwa simu akasema niko sehemu fulani, akaongea uongo, asiseme ukweli. Baada ya mwambie niko mahali hapa, anasema sehemu nyingine. Hiyo ni dhambi. Neno la Mungu linasema maneno yenu yawe ni ndio au sio, maneno yenu yawe ni hapana au kweli. Lakini watu wengi tumesema uongo, watu wengi wamesema uongo. Na kutangazia siku ya leo ujue, wewe unayesema uongo, jehanamu ni juu yako. Ni bora ukaacha uongo ili ukamuona Mungu, maana neno la Mungu linasema katika Mathayo 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Kama moyo wako umejawa uongo, nasikitika kukwambia hutamuona Mungu. Kama moyo wako umejawa ulevi, nasikitika kukwambia maana hutamuona Mungu. Yesu anasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Kama moyo wako umejawa anasa za dunia, wewe hautamuona Mungu. Kama moyo wako umejawa ufilaji, wewe hautamuona Mungu. Kama moyo wako umejawa matukano, umejawa uzinzi, umejawa ulevi, umejawa